Kati ya Harmonize H Baba na Diamond Platnumz limefikia pabaya safari hii hadi Zari the Boss Lady amehusishwa. Sasa miongoni mwa kitu ambacho kikapelekea maswali mengi sana kwa wakurungwa mbalimbali baada ya kuonekana kabisa mtu mzima H Baba akaanza kubishana miongoni mwa watu ambao wapo karibu kabisa na Diamond Platnumz, amzungumzia Coy Mzungu ambaye ni miongoni mwa washikaji ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa uchekeshaji. Nazungumzia jamaa sasa hivi anamiliki platform ya Cheka Tu, miongoni mwa platform ambayo inafanya vizuri kina manoma kwenye upande wa comedy. Sasa mwisho wa siku bana, baada ya kuonekana kabisa kile ambacho alikizungumza H Baba kusema kwamba Diamond Platnumz hana uwezo wa kununua ndege kabisa kabisa. Mwisho wa siku bana, pia akasema kwamba miongoni mwa watu ambao pia uwaga wanapewa magari na Diamond Platnumz ni wale watu ambao uwaga wanamtukana mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo pale ambapo mtu ambaye atakuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz akimtukana Harmonize, basi ndipo ambapo anapewa zawadi ya gari. Kwa kile ambacho alikizungumza H Baba kikamkera kinoma noma Coy Mzungu, akasema kwamba haina vanga. Akaamua naye kupitia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mrefu sana, alafu mwisho wa siku kile ambacho alikiandika, hapo ndipo ambapo zogo likaanza kupitia page ya kwake Coy Mzungu. H Baba akaanza kuzungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza pia ikafikia hatua mbaya mpaka ya kumhusisha pia Zari the Boss Lady. Hapo ndipo ambapo mbanga zikazidi kuanza. Kwa hiyo nikusogezee kile ambacho alikiandika Coy Mzungu kupitia akaunti yake ya Instagram, alafu mwisho wa siku pia kile ambacho amekiandika H Baba. Coy Mzungu ameandika kama hivi: sikiliza alafu soma. Nimekuwa nikisikia hawa kaka zetu wakizungumza kwa muda mrefu sasa na sijawahi sema lolote, maana naamini wanazungumza ya moyoni, hata kama sio ya kweli au ni ya kweli, lakini kwa mwendelezo huu sasa tuwe makini. Naona tunakoelekea tunaanza kupotosha jamii. Kaka yangu H Baba, sio kweli kwamba kila anayepewa gari na Diamond Platnumz kamtukana Harmonize. Ukiangalia vizuri, vijana wote ambao Diamond Platnumz kawapa magari ni baada ya kuachieve kitu fulani ambacho kwa yeye aliona ampongeze huyo kijana. Na kweli ukiangalia huyo kijana anakuwa anastahili zawadi, na Diamond Platnumz hatoi magari tu, labda wewe ndio unataka gari. Diamond anasapoti vijana wenzake, wewe unakuja kuona gari tu. Mimi Coy Mzungu, umewahi kuona wapi na mtukana Harmonize TZ? Je, unataka kuniambia leo Issa Zamu au Juma Lokole ndio wanamtukana Harmonize peke yao? Na je, huoni kwa kusema hivyo unataka kuwahamasisha vijana kutukana wenzao ili wapate magari? Si sawa kuongea kauli ambazo si sawa kuongea kauli ambazo unaamini kabisa sio kweli na zinaenda kuwafikia vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wamepambana kufikia hapo walipo pasipo kumtukana mtu yoyote wala kumdhihaki mtu yoyote. Wewe ni kaka tena ni mtu mzima kabisa. Hebu tupunguze spidi, kamera na mic zisituchanganye. Au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika Coy Mzungu kupitia kurasa wake wa Instagram baada ya kuonekana kabisa mtu mzima H Baba anavuka mipaka kwa kile ambacho alikizungumza, si ndio? Hasa mwisho wa siku bana, mbanga zikawa ni nyingi baada ya kuonekana kabisa H Baba pia akajibu kile ambacho alikizungumza Coy Mzungu, na kile ambacho alikiandika Coy Mzungu kina ukweli ndani yake. Alafu mwisho wa siku huaga anasemaga kwamba ukweli huaga unauma, si ndio? Basi H Baba bana akaenda huku na huku akaandika bonge moja la ujumbe kupitia Instagram page yake, ama kupitia kile ambacho alikiandika Coy Mzungu akajibu. Akaandika kama hivi: we kipapatio Coy Mzungu, itikia naam. We kipapatio, itikia naam. Kuanzia sasa unaitwa kipapatio. Sawa. Koi tunayemjua sisi ni Koyo MC kutoka Mwanza. We kipapatio, itikia naam. Kipapatio, nilipewa gari hiyo nayo gari. We kipapatio vipi? Wewe ujishtukii, mtukane jeshi ununuliwe gari. Kilichofuata mbele yako unakijua wewe, au sio? Pole sana kijana, kwani we ni nani ndani ya nchi hii? Mimi sikujui pia. Kama ulinunuliwa hongera yako. Unaumia nini au hujakamilika unajishtukia? Nitakujua. Nimeona vikelele vyako eti mchumba wangu anatongozwa sana. Unataka wanaume wakutongoze wewe? Kuwa makini na maneno yako. Umeongwa gari kwani wewe ujiwezi wewe? Ni ombaomba au pumzi inatoka chini? Jiangalie msaliti wa wenzio. Unajihisi umetoboa kumbe umetobolewa. Usirudie tena kuandika barua kwa H Baba. Unataka kuchukua nafasi ya Mati? Waandikie vigagula wenzako, usilazimishe nikujue, au sio? Snitch kipapatio, unajiona ulipo Hapo umemaliza kila kitu, unajikuta msanii mkubwa wa comedy, kumbe kipapatio comedy. Eti inuliwe gari, waulize wenzako wanaonijua gari nimezichoka, nataka baskeli. Likumbukeni la magari lafanywa kipapatio. Hichi ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Hbaba kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini mwisho wa siku pia nimekwambia kwamba amehusisha Mama T, lakini pia akahusisha Diamond kile ambacho amekifanya, lakini pia hii ikaonyesha kabisa basi bifu lao linafikia pabaya, na mwisho wa siku hii inaweza kapelekea wawili hawa basi kufikishana mpaka katika vyombo vya sheria. Nazungumzia kupelekana polisi ama kupelekana huku na huku kwa kile ambacho sasa hivi kimeendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, niandikie comment yako kwa kile ambacho tulikuwa mkisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, kwa sababu umekisikiliza katika pande zote mbili kwa kile ambacho wamekiandika. Je, unahisi kwamba Coy Mzungu yuko sahihi kwa kile ambacho wamekiandika? Lakini pia niambie kwa kuhusiana na Hbaba. Je, unadhani kwamba pia Hbaba yuko sahihi kwa kile ambacho amekiandika? Mambo ni mengi kinaonao kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia hakikisha kwamba upitwi na chochote kile ambacho kitakuwa kinatokea kwa kusubscribe pia na kulike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tumeshakumilikisha kuwa na koko kabisa. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers Pudon OG. Asante sana na kwaheri kwa sasa.